Karibu ndugu zangu waliokuwa Wakristo, waliokuwa Waislamu, kuna jambo moja ambalo tunalisahau sana sana sana, hususan sisi. Leo hii ndugu yetu mwanetu Steve Nyerere amelikumbuka, lakini sisi kama binadamu, kama sisi Waislamu au Wakristo tunaliacha hili jambo kwamba tunakimbilia sana mtu anapokufa tunakwenda kama kwenye ulisi sana, baba kaacha nini, ndio tunakimbizana, tunakwenda tunagombana, lakini tunasahau yule aliyeacha kwamba tumkumbuke kwa dua, tumkumbuke kwa sala. Kama leo hivi ndugu yetu leo kakumbuka kuwakumbuka hawa ndugu zetu. Ndugu zetu hawa tulikuwa nao, tunacheza nao, wanaimba, tunafurahi nao, lakini tunasahau na tunasahau kwamba sisi sote hapa tuliokuwepo hapa, sisi sote makaburi. Sisi sote ni makaburi, tutakuja kutajwa kama walivyotajwa wenzetu hawa. Kwa hiyo ndugu zangu, tukumbuke sana, tukumbuke sana ibada. Ibada tuikumbuke sana sana sana. Kama wenzetu Waislamu wanasema almautu babu kula wahida dahala. Kila mmoja hapa, kila mmoja wetu hapa ataonja umauti. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sina mengi ya kuambia. Kesho tukutane pale Leaders Club ili tuwaombee wenzetu. Asanteni sana.
Mimi naitwa Saidi Mdoe, nimekaa hapa kama mdau wa muziki wa dansi. Napenda kupongeza hatua ambayo ameichukua Steve Nyerere, na naona inakwenda kuunganisha undugu kati ya wasanii wa tasnia zote, kwa sababu haijachagua fani moja, imechagua watu wa fani zote. Kwa hiyo ina maana mbali na kwamba tunakwenda kuwaombea dua wenzetu, lakini pia tunapata fursa ya wasanii mbalimbali kukutana, kufahamiana na kutengeneza network. Sina zaidi.